Bungoma, shida ya Nzoia hii, kwa sababu ninaielewa. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, mimi nimekuwa naibu wa rais, mimi mmenipatia saa hizi nafasi ya kuwa rais wa Kenya, si namna hiyo? Hii shida mimi ndio nitamaliza hii ya Nzoia hii, I will finish. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, sawa sawa. Hii ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni pamoja na ile Sony Sugar, that is my assignment. Mimi nitamaliza hii matatizo. Tumezunguka miaka nyingi, lakini mwisho yake imefika. Tunaelewana? Hii mwisho imefika. Wale wamekuwa wakitembeza siasa hapa, oh, siasa, karata ya siasa duni, pesa kidogo. Hiyo siasa yenu, tafuteni kazi ingine ya kufanyia siasa hii, mimi nitamaliza hii. So anzeni kutafuta siasa ingine ya kupeleka. Sijui kama tunaelewana. That is why niliwaambia I will write off madeni ya hizi kampuni. Serikali tatu imejaribu ku write off, they did not succeed. But I want to confirm to you, mumesikia chairman wa Nzoia anasema wamepata certificate from the treasury kusema deni ya Nzoia is no more. Tunaelewana? Ile deni ya bilioni 50 na kitu, 52, 53 billion ambayo ilikuwa inadaiwa kampuni yenu ya Nzoia, tumeifutilia mbali kama serikali, hamuna deni tena. Kampuni yenu is free. Tumefanya hivyo kwa kampuni ya Miwani, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Muhoroni, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Sony, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Chemelil. Hiyo deni yote ilikuwa bilioni 117.